Marhaba kijana.
Hatujaonana muda tangu mlivyofungwa mzee. Sikuoni baba. Unajificha wapi?
Nipo.
Upo, eh? Bwana, gazeti la Mwana Spoti Nipashe, habari kubwa ni kuhusiana na mchezo wenu wa kesho dhidi ya Namungo. Gazeti la Nipashe inasema kwamba Ramovic amesharekebisha makosa. Unaamini mchezo ule wa Al Hilali kuelekea mchezo wa Namungo tayari amesharekebisha makosa ama bado ni mapema sana?
Kwanza nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Mimi sifuati magazeti. Hivi ni vichwa vinauzwa. Nataka niseme kocha aliyekuja ni mgeni. Kwanza anatakiwa kuingiza falsafa zake kidogo kidogo. Umenielewa? Kwa hiyo nina imani kabisa tuna kocha bora, kijana mwenye mbinu za kisasa kabisa. Kwa hiyo Yanga itaendelea kuboreshwa kidogo kidogo. Sio kwamba ni mbaya, ataingiza mfumo wake kidogo kidogo. Lakini hii Yanga nayoiona ina uwezo wa kushinda timu yote duniani. Yeah.
Yaani hii Yanga ya Ramovic inaweza kaifunga timu yote duniani.
Yote duniani.
Acha wewe bwana mzee wewe.
Kabisa nikuhakikishie, nikuhakikishie.
Yaani hii Yanga ya Ramovic hii hata Al Hilal ilikuwa ni bahati mbaya.
Labda nikwambie kitu. Ni kwamba kocha aliyekuja alikuwa anajaribu kuingiza mfumo wake mpya, halafu hawajui wachezaji ndani ya wiki. Ilikuwa ni ngumu kujua nani na nani watakuwa partner pamoja kucheza. Yeah, ndio.
Mzee Juma Mgunda anawafahamu vizuri sana Young Africans. Hakuna namna yoyote mnapata shaka, labda mawazo namna gani za mkamfunga Juma Mgunda?
Labda Mgunda toka yuko Coast, yuko Simba hajawahi kunifunga. Hebu kumbuka kumbukumbu zako.
Hivi zile mbili bila, sio yeye yule.
Kwa kumbuka. Mgunda hana uwezo wa kuifunga Yanga kwa sababu kwanza hana watu. Yanga tuna watu kaka.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.